Intervention.
Katika habari za kilimo ni kwamba shirika la utafiti wa kilimo na mifugo la Kenya KALRO limeendelea kubuni teknolojia mbalimbali zinazoendelea kulenga kupunguza hasara inayokadiriwa baada ya mavuno. Kwa msaada wa Benki ya Dunia, KALRO imetangaza uzinduzi wa kituo kipya cha mafunzo ya baada ya mavuno katika taasisi ya utafiti huko Kandara, kaunti ya Murang'a. Kituo hiki kinalenga kuwapa wakulima mafunzo muhimu kuhusu uhifadhi wa mazao baada ya mavuno. Aidha, hasara inayokadiriwa baada ya mavuno haswa katika kilimo cha matunda na mboga inafikia asilimia 40.
The challenge with the horticultural produce is actually their perishability. These are produce you cannot keep for long unless you preserve them, either put them in a cold room or you transform them to other products. Currently, from statistics we have, post-harvest losses ranges from around 30 to 40%, meaning out of all what is harvested, 20 to 30% would go to waste.
The post-harvest program, because people were concentrating on producing high yield. But when you produce high yield, there it was realized they are all getting lost, like a 30%. So this is now the time that the post-harvest research is being embraced.
Moja, nimesoma wakati nimekuja huku, ukipanda kama ni avocado, jua mmea ni gani, kwa sababu varieties are many. Get to know which variety you are selling so that you don't make a loss.
For sure, nikienda kuanza itakuwa very easy and I can start with a very high product, na product yenye nita produce itakuwa a very good product to the market, to the people and also to me who I'm supposed to use it.
Mtazamaji, ikiwa ni siku kuu ya wanawake